Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, tuko ndani ya ukumbi wa Tanzanite Hall hapa Morogoro katika pambano ambalo linaitwa Mfalme Mwenye Ufalme Wake, pambano zima litakalofanyika ndani ya ukumbi huu siku hii ya leo hii. Umeona katika fight kali sana za mabondia ambao wako vizuri na wako katika level zenye ubora wa hali ya juu kwa hapa mabondia wa hapa nyumbani Tanzania ambao sasa wanataka kupiga level za juu zaidi kimataifa. Kama unavyoona huu ndio ulingo utakaotumika katika pambano hili la Mfalme Mwenye Ufalme Wake. Uko vizuri kabisa, fresh kabisa, kila kitu kiko poa kabisa. Tunasubiri muda na wakati kwa ajili ya tukio kamili ili watu waweze kuona live kabisa kupitia Azam TV. Hali kadhalika kama unavyojua mapambano yaliyopo hapa siku ya leo ni makali sana. Kuna Habibu Pengo na Saidi Mkola. Hii buti moja kali sana. Vile vile kuna Juma Ramadhan Choki, Laurent Jafet, bondia Mtanzania anayeishi nchini Ghana, ameshawasili hapa tayari kabisa kwa ajili ya kazi itakayofanyika siku hii ya leo, yeye na Juma Ramadhan Choki. Yani zitapigwa si mchezo. Naamini kabisa mashabiki na wadau watapata burudani nzuri sana kutoka kwa mabondia wetu wa hapa nyumbani Tanzania, mabondia ambao sio waoga, mabondia ambao ni majasiri, mabondia ambao wanafanya kazi. Umeona bana, hamna sijui cha hiki au nini, sababu zinazoendana na maneno mengi ya kwenye kanga. Yani hao mabondia we unaweka kazi, wao wanafanya kazi. Umeona bana. Vile vile usisahau kuna pambano lingine kali sana la mabondia ambao na wenyewe wako vizuri, mabondia ambao ni chipukizi, mabondia ambao wako kwenye ubora yani. Si mwingine Ali Ngwando kutoka Dar es Salaam na Jamali Kunoga wa hapa hapa Morogoro ambaye wanamuita Mayweather wa Morogoro. Haya ni mmoja wapo ya mapambano makali sana yatakayochezwa siku hii ya leo.
Mimi nasema tu kwamba tunashukuru Mungu mpaka hapa tulipofika. Maandalizi yamekamilika kama ambavyo tunaona. Niwashukuru timu nzima ambayo imefanya kazi ya maandalizi haya. Sisi wengine kama waratibu kwa kweli tunasema jambo limeiva. Sasa niwaambie tu wadau na mashabiki wa ngumi kwamba tayari kila kitu kiko tayari. Mabondia jana wamepima vizuri na sasa maandalizi yako vizuri. Kwa hiyo ni wao kuja tu kwa ajili ya kushuhudia burudani nzuri katika sikukuu ya leo. Viingilio viko vya aina tatu, kuna 10,000, kuna 30,000 na 50,000. Na mpaka sasa ninapozungumza tiketi za 50,000 zinaelekea mwishoni. Tiketi za 10,000 na zenyewe zimebakia chache. Kwa hiyo tunasema tu kwamba kwa kweli maandalizi na wakazi wa Morogoro wamepokea hili jambo. Ulinzi sio jambo la kuuliza. Tunashukuru jeshi la polisi wamejipanga vizuri, lakini tutakuwa nao ndugu zetu wa SUMA JKT ambao wote wataimarisha ulinzi ndani na nje. Lakini pia tutakuwa na watu wa zimamoto kwa ajili ya janga lolote linaloweza kujitokeza.
Usikose kufuatilia live kabisa kupitia Azam TV, hali kadhalika sisi wenyewe UKC TV tuko direct sambamba, hatua kwa hatua, kila kitendo kuhakikisha kabisa tunakupa taarifa zaidi, tunakupa matukio yote yatakayofanyika siku hii ya leo. Nikiripoti kutoka hapa ndani ya ukumbi wa Tanzanite Hall jijini Morogoro, mji kasoro bahari, Dragon Kaizum, UKC TV. Yeah. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.